Mambo ni mengi na muda ni mchache. Leo ngoja nikuelekeze jinsi ya kufanya calculations pale ambapo umechagua kiwanja na unataka kujua thamani ya kiwanja chako au rejesho lako kila mwezi linatakiwa kwa kiasi gani. Kwa mfano, umechagua kiwanja chenye ukubwa wa square mita 400. Ukichagua kiwanja chenye ukubwa wa square mita 400, mfano labda Waridi Project ambao bei yake ni shilingi 12,000 kwa square mita kwa cash. Utachukua 400 square mita utazidisha na 12,000. Kwa hiyo thamani ya kiwanja chako kwa kesh itakuwa ni 4,800,000. Aha, sasa kama unataka kulipa kwa awamu, bei ni 14,000 kwa square mita. Ina maana kama ni 14,000, thamani yako ya kiwanja itakuwa ni 5,600,000. Kupata kianzio chako utazidisha hii 5,500,000 mara 20%. Kwa hiyo utaanza na 1,120,000. Kupata kujua kila mwezi utalipa kiasi gani baada ya kulipa kianzio, utachukua 5,000,000 unatoa na 20%. Kwa hiyo ina maana pesa yako baada ya kutoa kianzio inabaki 4,480,000. Hii sasa utaigawanya kwa miezi 17 inayobaki. Kwa hiyo kila mwezi utalipa 263,530 kwa makadirio. Karibu sana Lanta Estates tuweze kukufanyia mahesabu. Kwetu sisi hautapata shida ya kukalkulate mwenyewe, tutakusaidia, tutakupa hesabu yako vizuri kabisa. Chagua kiwanja chako leo uweze kumiliki ardhi, kwa sababu ardhi ni mali. Nunua, wekeza.